Wagonile pale Mbeya, lakini pale Mwanza na Shinyanga wangaruka, Kilimanjaro shimbo ni shafo. Sijui nimepatia mnavyoanzaga mechi ile, sijui Dar es Salaam, Dar es Salaam, sijui nini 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 nini.
Uonile. Ndio.
Leo tutegemee nini?
Oh, mambo makubwa. Unajua hii ni mechi kubwa. Inapocheza Azam na Yanga au Yanga na Azam, ni big game kwenye ligi ya Tanzania. Unapata ile testi halisi ya mpira wa Tanzania. Unapigwa mpira mkubwa sana, ushindani mkubwa, wachezaji wanakimbia uwanjani, na imekuwa ni mechi ambayo Yanga akishinda si mechi nyepesi, yani hashindi kiurahisi. Wanasema ile comfortable win. Unajua kuna mechi unaishinda lakini unaona kabisa hii tulikuwa tunashinda. Lakini kuna ile mechi nginja nginja, yani wewe mwenyewe unashinda unasema leo kazi imefanyika. Na hata Azam katika mara chache alizoshinda dhidi ya Yanga imekuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo dabi ya Dar es Salaam, Yanga na Azam, au Azam na Yanga imekuwa ni mechi nzuri nzuri sana kuitazama. Kwa hiyo nategemea utakuwa ni mchezo bora sana wa kuutangaza, na mi binafsi nimefanya maandalizi mazuri ya kusimulia mechi bora, wachezaji bora uwanjani. Mambo yatakuwa bulbul.
E bwana, ni mechi katika mechi 8, Azam dhidi ya Yanga. Azam akiwa mwenyeji amefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu hapa. Ilikuwa si goli hila huku si la kule, Dube yule alikuwa si Farik Shikalo la kule,
Ni kule. Ilikuwa kule. Ilikuwa kaskazini.
Goli la kule ni kusini.
Kusini, ilikuwa kusini, yes, goli la kusini.
Goli la kusini mwa uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
tandika mua mmoja, lakini baada ya pale tukasema huo hiyo isijirudie. Kitakwimu huwa unapokwenda kwenye mchezo mkubwa kama huu, kitakwimu huwa unajiandaa.
Unatafuta vitu vingi ambavyo ukienda kumpatia mlaji anaona kuna utofauti mkubwa. Kwa sasa kila mtu anajua Azizi ana goli 13, Faisal 12, assist 5, assist 6, yani kila mtu analifahamu. Kwa hiyo unaingia ndani zaidi kutafuta nani mfungaji bora wa dabi ya Dar es Salaam muda wote tangu mechi zimeanza. Azam kapanda 2008 2009. Na hii ni mechi yao 32 ya ligi kuu ambayo inakwenda kuchezwa. Kwa kwenye mechi 31 matokeo yalikuwaje? Kwa hiyo huko kote unaingia huku unatoka huku unamtafuta mfungaji bora wa hizi mechi ni nani? Ikitokea hapa labda fulani kacheza mechi ngapi kwenye vikosi vya hivi, nani ambaye yupo hapa amecheza mechi nyingi zaidi, wapo wachezaji ambao wamecheza huku na huku, kwa hiyo hii inaenda kuwa game zao za ngapi dhidi ya huku. Kwa hiyo hivyo vitu vyote inabidi ukae uangalie kwa undani na kwa usahihi.
Huku na huku.
Hakuna watu ambao wanasikilizwa na kuaminiwa kama watangazaji, kwamba kasema Hinjo, kasema Mpenja, bwana Priva alituambia. Kwa hiyo reference yako itatumika huko mtaani. Kwa hiyo inabidi ukae uchimbe kwa kiasi kikubwa mno kujua kipi cha kwenda kuwapa watu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu vitu ambavyo umeniuliza niko navyo vingi vya kuja kuvitoa, lakini pia inabidi ujue vitu kimbinu pia, kwamba kwa sasa Gamondi anataka kufanya kitu gani, kwa nini ameanza na mfumo huu, kwa nini mchezaji huyu kamtoa pembeni kamleta ndani, kwa nini, yani, kwa hiyo vitu vyote inabidi ujue komtu. Ndio maana wanamuita match summarizer, mtu ambaye ana summarize mechi kiujumla.
Yaani kama Pacome ile ana summarize, anatoa mpira huku Pacome anaupeleka kule, yani ana summarize. E bwana, hali juu hatutaonana na tumeonana. Aziz Ki hivi ngoja, wakati unatangaza goli huwa unakuwa umejiandaa kwamba ili goli nilitangaza, kwa sababu kuna goli alifunga yule kipa yule wa Azam.
Mwamba kutoka Ouagadougou. Abdullahi.
Azizi alichukua mtu akautanguliza afu akaenda akampiga tobo kama lile tobo lile lile tobo lile lingine eneo lile lile, lakini ilikuwa eneo tofauti.
Akampiga tobo fulani hivi na mzee wa matobo. Tobo. Eneo tofauti na yule yule ndio mpiga tobo.
Huwa unajiandaaje kwenye kutangaza magoli? Unajiandaa kabisa mapema au nini?
Hapana, hujiandai mapema kwa sababu unakuwa haujui ni nini kitatokea kwenye mechi, lakini ile game reading na mtu atakayefunga at least naweza kukupa mwanga kwamba kuna mchezaji fulani anaweza akafanya kitu. Kwa mfano wanapokwenda kucheza Azam na Yanga, una expect maybe Aziz Ki kwa sababu ndo mfungaji bora wa ligi kuu hivi sasa anaweza kafanya kitu. Pacome Zouzoua anaweza kufanya kitu kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Mudathir Yahya mzee wa simu na amekuwa akifanya vizuri. So unaangalia ni namna gani goli likifungwa unaweza ukafanya, lakini kinachokuongoza ni picha. Unajua mtu akifunga goli, namna alivyofunga mpira ulivyoingia golini, alivyopiga, anavyokwenda kushangilia, Kutoka yeye kama mchezaji ile players celebrations kwenda mpaka jukwaani, namna wanavyoshangilia inaweza kukupa story nzuri ya kuelezea, kwa sababu mpira anasema ni storytelling. Yaani mtu anachokifanya inatakiwa uwe na uwezo wa ku create maneno, ndio inapokuja sanaa kwa haraka, kwa sekunde, manake haina muda mrefu. Kwa hiyo ni lazima uweze ku create maneno mazuri ya kuweza kuelezea uzuri wa kilichotokea, lakini mtu akisikiliza kiweze kufanyaje kumvutia masikioni na afurahi. Kwa mfano umezungumzia mechi iliyopita kwamba alisema tutaonana, kwa sababu ilikuwa anatamba kabla ya mechi kwamba tukutane, yani kila mtu anatamba nini na nini. Azam wanatamba kwa nafasi yao kwamba watamfunga Mwananchi. Mwananchi anasema tutakutana kwa Mkapa, alafu tutaona nani mbabe. Sasa baada ya kufunga goli nikamwambia walisema tutaonana pale kwa Mkapa na wameonana. Mwamba kutoka Ouagadougou anafunga goli tena kwa staili ya tobo, kwa goli maridadi sana. Kwa hiyo yale maneno yanakuja kutokana na msimu, ni nini kipo mtaani wakati mwingine, au sio bwana? Lakini goli limefungwaje, nani amefunga na sifa gani? Ni kama leo kwa mfano, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Kwaresma. Kwa hiyo lazima uangalie wakati gani unaendelea. Je, likifungwa goli unaweza ukalinki vipi kutokana na wakati wa sasa hivi na kile ambacho kinaendelea mtaani? Ni kitu gani kinachotamba sana mtaani? Kwa mfano sasa hivi kuna msemo mmoja ambao wanasema mtu wa maana kabisa huyu. Umeelewa? Umeona umeanza kukua. Sasa kwa mfano msemo kama huu watu mtaani ndo mtu wa maana sana, mtu wa maana kabisa huyu. Sasa likifungwa goli ni kwa namna gani unaweza ukalink mtaani ambako watu wanapenda kitu fulani na kitu ambacho kimetokea kwenye uhalisia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unafikiria kuangalia jamii yako inapenda nini, kwa sababu mpira unatangazwa kutokana na tamaduni. Ukimsikiliza Peter Drury anavyotangaza mpira wa kikapu, huyo ndo mwenye mwamba mwenye nguvu, Peter Drury, Martin Tyler, umeona Shabalala, go for Bafana Bafana, go for South Africa.
Ndio role model wako huyo Peter Drury.
Umeelewa? Africa, umeelewa sijui? Kwa hiyo yeye wao wana utamaduni na vitu vyao wanavyovifanya. Tanzania au Afrika kuna vitu vyetu tunavyovipenda. Kwa hiyo lazima uangalie jamii yako inapenda nini, jamii yako inafurahia nini, na unajiattach na jamii yako, unakifanya kile wanachokifurahia, lakini kwenye maadili. Maadili ndo anayo kuongoza. Lakini goli ni sherehe, ni kama harusi, goli ni raha. Ndio maana jukwani watu wanavua mashati, wanamwaga maji, wanashangilia. Sasa katika nyakati kama ile ni lazima uweze kwenda na watu walioshinda muda huo, ili wakisikiliza baadaye wanasema bwana ametangaza goli letu vizuri. Mwisho wa siku wanafurahi baada ya mechi kwamba maisha yalikuwa ni mazuri.
Mpenja kazi yake ngumu kweli, mtu wa maana kweli, kazi ngumu, huwezi jua moyoni mwake anaipenda timu gani, lakini inabidi ashangilie. Nikimaliza na wewe, klabu ya Yanga sasa hivi in fact tumekuwa na safu ya ushambuliaji hatari, naweza nikasema. Utanisahihisha kama kuna klabu ambayo ina takwimu hizi. Aziz 13, utanisaidia hapa kuanzia namba 7 namba 8. Unaionaje safu ya ushambuliaji na unafikiri nini matarajio au ni nini ambacho unahisi kinapelekea hii klabu kuwa na safu ya ushambuliaji hatari?
Michezo 19 Yanga hawajafunga goli kwenye mchezo mmoja pekee dhidi ya Kagera Sugar ambayo ilimalizika kwa suluhu pale Kaitaba.
Kagera.
Maana yake ni kwamba ni timu hatari sana kwenye kufunga. Wamefungwa mchezo mmoja, maana yake pia walifunga bao 2-1 dhidi ya AF. Kwa hiyo ni timu ambayo wakiingia uwanjani wanakuonesha ni hatari kwa kiasi gani. Ujue kwa utofauti mkubwa ambao unaonekana ni kwa namna gani ambavyo timu imekuwa huru sana kutoka kati kwenda mbele. Wachezaji ambao wana advance kwa kasi kuingia kwenye eneo la timu pinzani, namna ambavyo wana exchange possession. Unajua mtu kama Pacome Zouzoua huelewi ni hataki midfielder wa katikati, hataki midfielder wa pembeni. Azizi unaweza kumuona sometimes yupo kati, sometimes unaweza kumuona mpira ameombea kwenye touchline. Kwa ni timu ambavyo inazunguka pale mbele kutokana na support ya yule ambaye anaongoza eneo la juu, Mzize, Kenneth, Gede, yani wote wanajua ni namna gani ambavyo wachezaji wao wa nyuma wana uwezo wa kupita kwenye zile nafasi ambazo wao watazitengeneza kutokana na jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo ni timu ambayo ni ngumu kusema utaenda kumtega mtu fulani asifunge, Mudathiri atakuwa wapi muda huo kupiga simu? Yaani kwa hiyo kuna vitu vingi, na msimu huu nafikiri amekuwa bora sana. Mabao 8 unajua si haba. Yaani unautafuta msimu ambao Mudathiri walau kafunga mabao 5 basi tangu ameanza huoni. Kwa hiyo sasa hizi unaona kabisa amefanikiwa zaidi, na nafikiri anavyo advance kwenye eneo la mwisho anakuwa kama mchezaji wa ziada kwenye box, imekuwa ikisaidia sana Yanga, sababu mara nyingi ukiingia kwenye box lazima utazuia mshambuliaji, utazuia na wale watu hatari. Kwa hiyo yeye anapokuwa kama option inakuwa rahisi kwake kuweza kuweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo ni timu ambayo ikiwa kwenye eneo la timu ya mwisho ina wachezaji ambao wanajua jinsi gani ya ku-execute mpira kuweka kwenye kamba.
Bwana, kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 2 usiku tutakuwa na bwana Baraka Adson Mpenja pamoja na Ayubu Hinjo wakituletea mtanange kati ya Yanga, kati ya Azam dhidi ya Yanga, ikiwa ni mchezo wa 32. Yanga ikishinda mara 13, kishinda leo ni mara ya 14. Bwana, mimi pia ni Priva Biudi Mwamba kutoka Useri Rombo. Nyuma ya kamera yupo bwana Willy Shemoka. Huyu
Sasa unalijua jina lake? Papa. Yaani ile afly Willy, Willy Shemoka Papa. Yaani ndio jina ambalo
Kwa huyu ana haja ya neno mwamba.
Na papa.
ana jina la mwamba, yaani wewe ni Papa.
Bwana, kila laheri, niwatakie mchezo mwema
Nakushukuru sana ndugu yangu, kila la heri
Shukrani sana.
na naamini mtakwenda kutufurahisha na kutupatia kabumbu na ladha kwa wale ambao hawataweza kufika uwanjani.
pia kwenu. Bila shaka, bila shaka matokeo mazuri.
Bwana mwananchi, wewe achana na Mpenja. Kama uko Dar es Salaam, wewe Mpenja achana naye, wewe njoo Benjamin Mkapa. Wewe sasa unabidi uje uwe mtangazaji wetu, uje uwatangazie wachezaji wetu.